Cha burudani.
Kabisa kwamba tunaingia kwenye kikao cha burudani kupitia 107.3 Mufindi FM, sehemu pekee ambayo unapata kujua vitu vingi sana kutoka kwa wasanii, lakini pia tu sio wasanii, hata wadau mbalimbali wa mziki, lakini pia wadau mbalimbali wa burudani nyanda za juu kusini Tanzania yote. Unakuwa na chill hapa na sisi kwa uzuri kwa ajili ya kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwenye tasnia zao, harakati zao, mambo yao, hususan kwenye masuala mazima ya entertainment. Mimi ni Amos Sneakers, lakini huku ndani niko na ndugu zangu wa dhati kabisa. Hawa waga wanajiwakilisha kwa jina Moko tu ambalo ukisikiliza hata mtaani unajua ni nini ambacho namaanisha. Hapa nazungumzia ni Hits21. Kiti chako kwa uzuri, wazingatie kwa kile ambacho wako nacho. Karibu sana kwa siku ya leo humu ndani kwenye full package.
Yeah.
Uko good mwanangu?
Aisee niko poa bwana.
Freshi?
Yeah.
Ile ile.
Aisee sana.
Mbona unyamwezi kama ni mwingi sana ise?
Maisha tu. Life inafanya tunakuwa hivi.
Okay. Sawa, mimi naweza nikaa nakujua, lakini kwa yule ambaye hakujui, tukutambue kwa jina gani kwa siku ya leo?
Nigga from Freda Gang. DJ Tempe Hits.
Wacha we.
I'm the doresouth nigga.
Okay.
I'm the Swagger Don.
Tempe kama Tempe.
Freda Gang Bang Rahi.
Mimi kwa haraka tu hivyo ulivyotuambia hapo, unajua vina maana gani? Tuambie basi tusanue.
Nigga from Freda Gang. Yaani Mnyamwezi fulani kutoka Frelimo Iringa hiyo. Alafu Freda Gang, yaani Frelimo ni mtaa ambao umetulea sisi vijana, hasa mimi hapa.
Yes sir.
Nimeishi pale na vijana, tumeishi maisha magumu sana. Kipindi hicho makundi ndio yanafanya kazi mtaani, kwa tuna kundi ndio Palestina, Frela ZOG, Temperature Hits Entertainment, Wakali Town, na kaka zetu fulani walikuwa wanaitwa wa Palestina.
Yep.
Kwa hiyo ni mitaa imetulea, kwa hiyo tunakuwa tuna manickname ya hayo mamitaa. Kwa hiyo ukisikia tu Freda Gang ni sehemu fulani pale Frelimo ambao wanakaa watu fulani hivi wenye maisha ya chini sana.
Okay. Okay, umetisha sana ise. Mimi nakufahamu kwa Tempe. Hizo nickname bana nimekuja kuzijulia hapa leo in search. It's not a big deal, lakini turudi kwenye kitu ambacho natamani pia msikilizaji hapate kukijua kutoka kwako wewe Tempe. Tempe ni DJ fulani amazing sana kwenye mixing kali waga unaua ile mbaya.
Okay.
Nini siri ya mafanikio ya wewe kuua kwenye hizo session?
Ni kuupenda tu mziki. Unajua mziki ni maisha. Yaani ukiugeuza sana mziki kwamba ni kazi unakustress. Ukigeuza mziki kama unakamia sana unakustress. Alafu mziki hautaki wivu.
Oh.
Mziki unataka ukae unapofit. Unaweza kuwa ni DJ mkali lakini sio mkali kama fulani.
Yeah, ni kweli.
Na unaweza usimfikie yule lakini ukawa DJ bora tu. Kwa hiyo ni lazima ufiti sehemu ambapo unatosha. Ndio kitu vijana wengi kinawapoteza kwenye mambo ya sanaa.
Kwa siri ya mafanikio yako?
Tunatakiwa kufiti. Ni kupenda kitu ambacho nakifanya, na DJ kwangu mimi ni kama fani ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu amependa tu niwe, kwa sababu siitegemei katika mafanikio ya kifedha. Nategemea zaidi katika mkutaniko wa sisi na vijana wenzetu katika mambo ya sanaa.
Sawa, lakini kwa siku ya leo Tempe haujaja peke yako.
Yeah.
On your side tunasema mkono wako wa kuume au? Hebu nikae niangalie vizuri hapa Amos Sneakers.
Mwingine yuko mkono wa kushoto.
Kushoto kulia, bana wewe usichanganye kushoto huko. Tunamwona Bishosti katoa, yani tukakapoa tu fulani hivi amazing sana, kama nakusubiri hivi umalize alafu na mimi niongee. Sasa mimi sitaki umalizie mwishoni. Mimi nataka tubonge na wewe. Ise, huyu ni nani?
Kwa majina anaitwa Flora Madison, kwa majina halisia anaitwa Florida. Mimi ni mzaliwa wa Makambako, Mji Mwema, naishi hapa Mafinga, Kinyanambo C, na ni moja ya wadau wa kundi hili la Temperature Hits 21. Kwa maana nyingine, matendo ya huruma kwa mtu asiyeelewa haraka ni matendo ya huruma kwa jamii tunayoishi nao na jamii yenye watu wenye mahitaji.
Umetisha sana ise. Mimi nimefurahi kukuona mwanadada pia ukiwa pamoja kati ya watu ambao wanaunda hili kundi. Tutarudi huko kujua ise ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye Hits21.
Asante.
Narudi kwako Tempe, natamani tuzungumzie Hits21 kwa siku ya leo bana. Kwanza ina maana gani Hits21?
Okay. Tukiwa kwenye taifa letu naliita Dor National Iringa, katika mtaa wa Frelimo, Freda Gang Bang Rahie.
Tulikuwa ni vijana fulani wa maisha ya duni sana. Tulikuwa ni vijana ambao wazazi wetu hawajiwezi. Tulikuwa ni vijana wa chini sana, tumeishi maisha mengi sana. Alafu ukishakuwa vile jamii inakuona wewe ni muhuni. Kwa hiyo katika harakati zile tukaona kwa nini sisi kama vijana tusiwe pamoja. Nikaona ni wapi idea vijana wenzangu pale kwamba sisi tuna kitu tunatakiwa kufanya majambo katika jamii. Mwenyezi Mungu ametuchagulia vitu vya kuvifanya, lakini tujitafute ili tuvijue. Kwa hiyo tukaanzisha crew pale ilikuwa inaitwa THE, na kimsingi THE kirefu chake ni Temperature Hits Entertainment. Ni chama cha sanaa na matendo ya huruma. Kilianzishwa mwaka 2012 tarehe 21 mwezi wa kwanza pale manispaa ya Iringa, mtaa wa Frelimo, kikiwa kina wanachama 21.
Mhm.
Na kuwa mwanachama wa Temperature Hits tulikuwa tunatumia neno hits. Mimi mwana hits bwana. Yaani tunachukua kale kaneno kamoja katika Temperature Hits ambako kanaweza kakasemeka.
Mhm.
Kwa hiyo neno hits ni kama ubini wa mwanachama yoyote wa Temperature Hits.
Mm. Okay.
Na katika chama hicho cha sanaa na matendo ya huruma ambacho tukisajili BASATA kwa namba 3315 mwaka 2013 sasa, kikawa kina vituo Mafinga, kikawa kina vituo Ilula, kikawa kina vituo Dar es Salaam Ilala Boma na Iringa pale pale Frelimo pale.
Mhm.
Kwa hiyo harakati ndio zilianza kule. Na ndani ya chama cha sanaa tukaweka segment ya matendo ya huruma ndani yake.
Mhm.
Na tafsiri ya matendo ya huruma sio kwamba sisi tuna kitu sana.
Mhm.
Tuliona sisi ni wahitaji kwanza sisi, na sisi tukipata kitu tunatakiwa kuwakumbuka wengine. Kwa hiyo kwa sababu chama kilianzishwa tarehe 21 mwezi wa kwanza, tukaona hii tarehe iwe ndio tarehe yetu ya kilele.
Okay, na ndio maana ikaja Hits 21.
Iwe tarehe yetu ya kilele.
Mhm.
Tumeanzisha wanachama 21. Alafu tarehe leo ni 21. Angoja tu tutafute, tutaoe jina moja ambalo litakuwa inaitwa Hits 21. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo harakati zote ndio tukawa kila mwaka tunajitahidi kutembelea kituo cha watoto yatima au cha wahitaji, ambao katika tunapofanya hivyo tunashirikisha jamii. Nia yetu sisi ni kushirikisha jamii ikumbuke wahitaji kama ambavyo sisi tulikuwa tunapenda kukumbuka wakati tukiwa wahitaji. Kwa hiyo kufanya hivyo, kutangaza, kupiga picha, kufanyaje, ni njia ya kuwakumbusha watu wanatakiwa wafanye kitu gani, si kushow kwamba sisi tunaweza sana kusaidia watu.
Sawa.
Na hiyo tunafanya katika kilele tu cha tarehe 21, lakini hapa katikati ya miaka, miezi ya katikati tunafanya vitu ambavyo ni secret, zile sadaka za siri ambazo sio lazima tupige picha, sio lazima tuposti, sio lazima tutangaze. Hii tunatangaza kwa sababu tunataka jamii ijue inatakiwa kufanya nini, na kimsingi imetusaidia sana.
Sawa. Mimi natamani kujua, umetuambia vitu vingi sana hapa, kuna matendo ya huruma, sijui kuna kupiga picha, vitu kama hizo. Kwenye Hits 21 tutakutana, yani tunakutana na vitu gani humu ndani ambavyo vinakuwa vina comprise mpaka tunakuja tunapata Hits 21?
Okay, chama cha sanaa na matendo ya huruma, Temperature Hits Entertainment.
Mhm.
Kwenye sanaa sasa pale tuna YouTube channel kwa ajili ya kurusha vifaa nani zetu, kuna dancers pale, kuna wasanii wa muziki kama kina Vidi Boy, VDMB, wapo wasanii kama kina Hadi Donga, wapo wasanii kama kina Frecho the Bees, wapo wasanii kama nani Mani Fisa. Kwa hiyo inakuja Hits 21 kwa sababu tumechagua liwe jina kubwa ambalo litutambulishe moja kwa moja kwamba ukisema Hits 21 utaenda YouTube. Bado tunalea watoto katika chama cha sanaa kwa njia ya michezo. Tuna timu ya mpira inaitwa Hits 21. Tuna timu ya under 20 inaitwa Hits 16. Kwa hiyo Hits ni kama jina tulilolichagua sisi tutembee nalo kwa ajili ya kututambulisha kwa pamoja katika umoja wetu. Hiyo kwenye sanaa. Sasa kwenye matendo ya huruma tunaita Hits 21 matendo ya huruma MTH, ambayo ni segment nyingine ambayo ni ya muhimu kwetu kuliko hata mambo ya kisanaa. Kwa sababu tunavyozidi kutoa ndivyo tunavyobarikiwa.
Okay.
Na kuna kauli inasema yani muda ni rafiki, muda ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo mtu anapokupa muda wako, heshimu zaidi anapokupa kitu. Kwa hiyo tunapenda kutumia muda wetu kwa ajili ya watu.
Nikirudi hapo hapo, umesema ni chama ambacho kina comprise vitu vingi sana. Tunaona dances, tunaona DJs, tunaona wasanii, yani vitu vyote kuhusiana na entertainment vinapoa kwenye Hits 21. Huyu mwasisi wa Hits 21 ambaye alichipuka na idea kwamba oya, mimi nataka niwakusanye hawa watu wote alafu niweke kwenye ka group fulani hivi kwa ajili ya kufanya sisi vitu vyetu, ni nani?
Ni Ni Bwana Emmanuel Fredi ambaye baada ya hizo harakati na kwa kipindi kile nilikuwa ndo wanahitaji, nilikuwa kama CEO, lakini ni mtoa idea, idea inashibishwa na wenzio. Kwa hiyo mimi ndo nilitoa hilo wazo na likapokelewa vizuri na likawekwa nyama nyama nyingi ambazo kimsingi hata mimi mwenyewe nilikuwa sizifikiri. Kwa hiyo founder mkuu ni mimi hapa.
Ni wewe mwenyewe. Sawa. Mimi nikupe hongera sana kwa kuja na idea. Umeelewa mpaka sasa kuna siku of course nilimuuliza BK nikasema hawa watu wana kitu kikubwa sana. Sema ndo vile tu maybe hawajatiliwa mkazo sana na watu mbalimbali. Mimi natamani kujua hichi chama cha Hits21 kina wanachama wangapi mpaka sasa hivi? Kiwe before umetuambia walikuwepo 21. Takwimu ya sasa hivi inatoa wako wanachama wangapi?
Temperature Hits Entertainment ilianzishwa na wanachama 21, lakini kutokana na segment ambazo tulikuwa nazo ndani tukawa tunaongezeka. Kwa hiyo ilifika hatua wanachama kwa niaba ya kusajiliwa, kwa sababu BASATA inamtambua mwanachama yule aliyejaza fomu na kusajiliwa katika chama. Tuna wanachama 75.
75.
Ehe, na wengi wamefanikiwa kwenye vipaji vyao, kwa sababu ukiwa mwanachama cha sanaa na matendo ya huruma Temperature Hits Entertainment unafanikiwa kwa juhudi zako. Kazi yetu sisi ni kukuonyesha njia, kukufunza na kuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo juhudi zako ndani ya chama ndizo zitakufanya ufike sehemu. Sasa hao wengine tayari wamejigawa kwenye maisha yao mengine. Sisi wengine issue tunafanya kama utume. Hatuwezi tukaacha labda sijui tukufe. Umeona, tunafanya shughuli zingine za kuendesha maisha, lakini kwa kuwa moyo unatuvuta kwenye hili tupo. Kwa hiyo wapo wanachama si chini ya 75 au wanachama wa upande wa sanaa hasa. Lakini pia tuna wanachama wa matendo ya huruma ambao sifa za kuwa mwanachama wa matendo ya huruma haina mikakati mikubwa, kwa sababu ni kitu cha sadaka. Ukishashiriki mara ya kwanza, ukirudia mara ya pili tayari wewe ni mwanachama. Kwa hiyo wanachama wa matendo ya huruma mpaka sasa hivi wanaweza kufika 105. Au wanachama tu wa matendo ya huruma 105. Kwa hiyo ukijumlisha wanachama mama 21, uje ujumlishe wanachama 76 wale wasanii na hawa 105 wa matendo ya huruma, tunakuwa tuna wanachama wengi.
Okay.
Na nia ya kuwa wanachama wengi sio kuwakumbatia, ni kufanya hizi harambee zitambae kwenye matawi mbalimbali. Na hata ukifuatilia ile idea ya kwamba sasa inabidi tufanye matendo ya huruma, tusaidie watu, nia yetu sisi sio kufanya sisi, kufanya jamii ifanye, kwa sababu wakati sisi tupo chini jamii ilikuwa haituoni. Kwa hiyo tukajionyesha ili jamii ifanye, na ndio maana tupo kwenye hii harambee ya kuhakikisha watu wanafanya. Na tumefanikiwa kikubwa kwa sababu watu wanafanya, tunaona watu wanaamua, mimi leo nimezaliwa nitembelee yatima, mimi leo. Kwa hiyo watu wanapokea. Hicho ndio kikubwa ambacho sisi tunakishukuru na tunakihitaji zaidi hicho.
Kwenye wanachama wanawake wako wangapi mpaka sasa hivi tena? Ukiwa hapa mwakilishi wao mmoja tuko naye.
Ndio.
Kwenye yani sawa, mimi pia naweza nikawa maybe mwanachama wa Hits21 sasa hivi naweza nikawa, kwa kuwa umeniambia nikishiriki mara moja mara mbili nakuwa mwanachama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi natamani kujua wale wanachama ambao wako hai wa dada.
Tunao wengi kuliko jinsia ya kiume. Lakini katika ratio ya kuhesabu ni ngumu, na mfano saizi tupo redioni, huwezi kumwakilisha kila mtu, huwezi kumsemea kila mtu, lakini wapo wengi na wanajitoa wakati mwingine kuliko hata sisi wanaume. Si unajua wanawake mna ushawishi. Mna ushawishi, tunapoenda kuomba misaada wanasikilizwa zaidi, tunapoitisha michango kama hivi wanatoa zaidi. Kwa hiyo kimsingi wanachama wa kike wamefanya tuna survive sana. Kwa mfumo wa chama chetu kilivyokaa, ni ngumu sana kujua hiyo hesabu. Hesabu ya mwaka jana tunayo, lakini haijakuwa official kwa sababu confirmed ya tukio ambalo tunalifanya kesho kutwa hatujapata. Kwa baada ya tukio la kesho kutwa tunapata idadi kamili na tunakuwa tuna mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo naogopa kusemea kitu ambacho ulitutaje tuko 20 wakati tuko 30. Kwa hiyo unaogopa kudanganya hadhira.
Sawa.
Ni afadhali ukose jibu kuliko udanganye.
Ukiwa moja kama wa viongozi umesanuka vitu vingi sana hapa na umetuambia. Mimi narudi kwa dada hapo. Natamani utuambie wewe ukiwa moja kati ya member wa Hits21, ni changamoto gani ambazo Hits21 waga zinawakabili sana, like zinawafanya mrudi nyuma lakini still bado mnaendelea kumove on?
Yeah. Yaani kiufupi naweza kusema labda changamoto ambazo tunakutana nazo ni pale ambapo unaweza ukamweleza mtu katika jamii kwamba kuna watu ambao wana mahitaji maalum na wanahitaji msaada wako kuliko vile wewe ambavyo unafikiria, halafu asikuelewe. Kwa hiyo unakuta unapata kazi kubwa ya kumwelimisha mtu, mwingine anaelewa, anasema kumbe inawezekana eh?
Na mimi ambaye sina kitu naweza nikamsaidia mtu? Unaambia ndio, lakini mtu mwingine anasema mimi mwenyewe na uhitaji mwingine, mimi mwenyewe nitamsaidiaje mtu? Nitamsaidiaje katika namna ipi? Sina fedha, sina kitu. Lakini unaangalia kwamba unamweleza kwamba hata mimi sina kitu, lakini kile kidogo ambacho ninakipata ninaweza nikamsaidia ambaye ana uhitaji zaidi, kwa maana ya kwamba yule hana uwezo wa kukipata kile kidogo ambacho mimi nakipata. Kwa hiyo changamoto ziko za namna hiyo. Mtu mwingine anaweza akakujibu vile ambavyo yani ikakukatisha tamaa, lakini inakupa moyo kwamba huyu sio yule ambaye nitamwambia jambo hili. Kwa hiyo unamwambia huyu atakavyokujibu hivi, unamwambia na mtu mwingine. Katika watu wote ambao utawaambia, hao sio wote ambao wanaweza kalibeza hilo jambo. Wapo ambao wanasema tutakuwa pamoja, wapo wengine ambao wanasema bwana, hiyo mwenye nahitaji msaada. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba ni namna gani unakuwa tu na moyo wa huruma na una shauku ndani yako kwamba nimweleze na mtu mwingine ajue hiki, hata kama hatataka kukusaidia, lakini ameelewa kwamba anatakiwa kufanya kitu gani katikati ya jamii. Hivyo ndivyo ambavyo changamoto labda kwa ufupi zinaweza kutokea wakati tunaendelea na matendo yetu ya huruma kuwasaidia watu na kuelimisha jamii.
Mbali na kuwa na changamoto, mimi natamani kujua kitu gani ambacho waga kinakuvutia sana kwenye Hits21 mpaka unasema hapa ni nyumbani?
Naweza kuzungumza vitu vingi. Nikizungumza sana naweza nikatoa machozi kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye sina baba sina mama. Until now babangu amekufa akiwa mimi nikiwa na miaka 5. Mamangu amekufa mimi naingia form 1. So ile life niloishi, nimeishi kwa namna ambayo nikajua kwamba kumbe mtu anayemsaidia yatima unajua anapata kitu ambacho yani ni kama anapata neema. Yaani ukiingia kibiblia ni kama anapata neema ambayo yani ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nikaona kama niko Mafinga, naweza kufanya kitu gani? Kitu ambacho kitanisaidia mimi, kitanisaidia mimi na kitanifanya nione kama na mimi niko sehemu ya jamii. Mwanzo ni kabla sijaingia katika grupu hili, nilikuwa naweza nikaenda peke yangu, nikikumbuka siku yangu ya kuzaliwa, naenda Makalala, naenda Lutheran Center. Baadaye nikaona mtu akanitumia akasema, Flora, unaona unafanya hichi kitu na post, naomba tushare kwenye group. Nikamwambia sawa. Alivyoshare na mimi kwa kile kitu kikanipa furaha. Yaani unajua ukienda mahali ukawaona watu wanavyoishi na ukajiangalia na wewe. Mwanzo nilikuwa naona kama mimi ni mtu ambaye ni yatima, unajua? Yaani ukijiangalia ulivyo na wewe na hali yako unahisi kama yatima, lakini navyoenda kuangalia wale watu, alafu nikawa naenda na grupu, tukienda safari unafurahi, unaenjoy, lakini unachokiendea kule unaangalia wale watoto na wale watu wanaowahudumia, unapata kitu cha ziada, si tu kitu cha ziada, yani kuna mibaraka ambayo unaipata, lakini ili napata furaha na napata amani, lakini napata nguvu kwamba kumbe mimi sio yatima. Yaani mpaka leo sijioni kama mimi ni yatima, nikiwaangalia wale watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwangu na kwa mtu mwingine ambaye anasikiliza hii. Kwa
Kwa hiyo Hits21 ni sehemu ambayo inakupa furaha na amani.
inanipa furaha sana kwa sababu yani ukiwaangalia wale watoto na ukiangalia na wewe unajiona kabisa wewe mbona sio muhitaji. Yaani kwa kawaida utaona tu sio muhitaji kwa sababu wale ukiwaangalia wana mahitaji mazito na hawana namna ambayo wanaweza wakatoka pale wakaenda wakapata kitu wakatafuta mkate wa kila siku. Lakini mimi niko hapa, nina miguu, nina mikono, ninaweza kufanya kazi yoyote ambayo inaweza ikaniingizia pesa au ikanipa riziki ikanisababishia mimi kuishi. Kwa hichi kitu ambacho kinanipa, natamani kama ningeueleza ulimwengu kwamba jamani, iko faida ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi.
Umetisha sana.
Fikiria kama mtu ambaye amekaa hana miguu. Okay, fine, ana miguu, hawezi kufanya kazi. Haya, achilia hiyo. Kama watu wanakuwa wanakaa sehemu moja, kama wale walioko katika vituo, maanake hawana sehemu ambayo wanaweza akatoka nje ya ile sehemu wanaoishi wakaenda kutafuta riziki, akasema nataka hiki, akasema nataka hiki, lakini mimi niko huku naweza kufanya hicho kitu, kwa nini nisiwasaidie? Mimi nani ambaye Mungu amenipa baraka nisiwagawie na wengine? Vitabu vitakatifu, Biblia inasema dini iliyo safi ni kuwasaidia yatima na wajane, lakini hata wale wenye mahitaji maalum.
Ndivyo ambavyo nasema dini ndivyo ilivyo safi. Kwa hiyo kama dini iliyo safi kwa sehemu, basi nifanye vile ambavyo ninaweza, vile ambavyo Mungu ananijalia kufanya ndivyo ambavyo ninafanya, na ninawaeleza watu kwa ajili ya mambo kama hayo tunayoishi nayo katika jamii.
Tukirudi kwako Tempe, mimi natamani kujua kutoka kwako, ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao tunasema ndo kinara wa Hits21, mafanikio mpaka sasa hivi mmepata kwa asilimia ngapi?
Utanisamehe kwa sababu majibu yangu yanakuwa kidogo yana maelezo mengi.
Mhm.
Kwanza, kabla sijazungumzia mafanikio, maisha ukiangalia juu juu utajua unahitaji fedha ili uishi. Lakini ukiangalia in deep ndani, kuna kitu kikubwa sana ukikipata utaishi hata kama una fedha, tena utaishi kwa furaha na amani.
Mhm.
Ndio maana unaona bibi hapa ameshindwa kabisa kuelezea ile furaha alionayo kwa sababu inakaa ndani.
Okay.
Sasa nikirudi nyuma kidogo kwenye changamoto ambazo bibi amezungumzia, zinanipa shida zaidi mimi.
Mm. Mhm.
Mimi kama unavyojua ni mtoto wa mtaa, unavyoniona tu ni mtoto wa mtaa, nimelelewa na mtaa. Kwa appearance yangu ni ngumu sana kuaminisha watu kwa vitu ambavyo unavifanya pia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inapofika hatua kwamba unamfuata mtu kwa ajili ya mchango, wanafikiria kuna manufaa fulani unayapata binafsi,
Mbali na kile ambacho kimekupeleka.
mbali na kile kitu, yani kama tumejifichia kwenye hiyo issue, umeona?
Mm.
Na maisha yamekaa kama safari, wapo watu wanapanda, wapo watu wanashuka. Toka tulikotoka, changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ni watu wagumu sana kuamini, ila kuna kitu kinanipa moyo. Katika watu 20 ambao unawaalika kufanya jambo, wanakubali wawili tu, 18 wote wanabeza. Mimi mwenyewe yatima, bwana mimi sina hela, nyinyi wezi. Lakini furaha wanaopata wawili ukiipima na namna wanajisikia ni kubwa kuliko hata yale mabaya ambayo umeyapata kwa watu 18. Kwa hiyo hawa wawili wanakuwa wananipa moyo kwa sababu watu walio bora wanachaguliwaga kidogo kidogo.
Mm.
Yaani huwezi kupata kundi kubwa la watu bora.
Mhm.
Watu bora huwa ni wachache sana.
Okay.
Sasa nikitaka kusema hivyo, kuna kitu kinanijia hapa. Kuna kitu kinanijia hapa, nashindwa tu namna ya kukielezea. Lakini rahisi zaidi ni kwamba maisha tunaoishi vijana yako tofauti sana na tunavyoyaona. Yaani vile nimelelewa na wazazi wangu, sisi wengine wazazi wetu kidogo wana changamoto kubwa, tofauti na mwingine alivyolelewa, tofauti na mwingine alivyolelewa. Kwa hiyo tukijajiana kutokana na maisha tunaoishi tunamkosea sana Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa kujajiana kutokana na matendo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo mimi binafsi changamoto kubwa ambayo naipata ni ya mapokeo ya watu, ila furaha kubwa ambayo naipata ni hawa wachache ambao tunaendelea kushikamana nao, namna wanavyokuwa mabalozi kwa watu wengine, na mtu mwingine anaona mapungufu katika nyinyi, lakini unampa go ahead, okay, ni yetu sisi ufanye, sio lazima ufanye na sisi, fanya hata kwa huko fanya, wanafanya.
Mhm. Mm.
Kwa ile inanipa nguvu. Kwa hesabu nyepesi, safari ya kesho kutwa nimeona ni lazima twende wachache ili kuwe kuna utulivu fulani, ila twende na sadaka kubwa. Kwa sababu gani ni bora iwe hivyo? Kwa sababu tumeshafanya huu mwaka, yani tumefanya sana watu wafanye, watu wamefanya sana, watu wameenda sana. Ile inatupa nguvu kwamba ujumbe unafika sahihi.
Mhm.
Na kwenye kundi la vijana kama nilivyokuambia, tuna wadada wengi wengi sana. Kwa hiyo kama mimi naishi maisha ya muasisi, mimi napenda kumuita mwanaharakati, anaitwa Yohane Bosco au Don Bosco. Wakatoliki wanamuita Mtakatifu Don Bosco, ila mimi kwangu yeye ni mwanaharakati. Yule kwangu mimi ni mkombozi wa vijana wa chini, kwa sababu maisha yake yamegusa yangu. Sasa huwa kuna vitu tunavitumia kwa ajili ya kuwavuta watu, na yeye alikuwa anatumia njia za michezo. Kwa mimi binafsi katika grupu tupo na wanawake wengi. Kwa macho ya binadamu unaona ni pengine ni safi. Sasa kila mtu anakuja kwa nia yake. Mkipanga safari, bwana tunaondoka na kosta tatu, kuna hiki kuna hiki, unaonyesha vizuri vingi na hamna judgment. Sio uvaaje ufanya, njoo kama ambavyo unatumwa kuja, ndivyo Mungu alivyokuumba bwana. Umevaa hivi njoo, umevaa hivi njoo. Utajifunza tukifika kule kwamba unatakiwa kuwaje. Napenda watu wajifunze kwa matendo, sio kwa kuwaambia waambia. Kwa sasa ile unakuta mnaenda wakaka sasa wanakuwa wengi, si tayari wadada wapo tayari mnaenda wengi, watufikia kule wanashtuka, aise, kumbe hii inabidi hivi, kumbe inabidi. Mkirudi sasa wale wanatamani kwa njia zingine, wengine wanabeza kutokana na matukio ambayo wamekutana nayo. Sababu tupo huko ndani ukiangalia tupo hatuna udini. Muislamu yupo, Mkristo yupo, wapagani wapo, walokole wapo. Kwa hiyo sasa mkishakuwa ndani ya grupu kuna viitikadi vinakuja vya kiimani. Unaanza kuona, sawa tunafanya hii huruma hivi, lakini bwana huyu amevaa suruali, tayari unaona hufai kuwa eneo hilo.
Hiyo ndio changamoto ambayo nyingine inanitesa, kwa sababu mimi nimeishi katika maisha ya vijana wa chini sana.
Tuko na Hits21 ambao umeendelea kusikiliza kwa uzuri kabisa toka pale tulipokifungua kikao cha burudani. Bwana Tempe, mimi natamani tuongelee hiyo kesho kutwa inakuwaje tarehe 21? Je, kama mtu anataka kuja inabidi afanye nini, vigezo gani ambavyo vinakuwa vinazingatiwa?
Okay. Tarehe 21 kesho kutwa hiyo Jumamosi, tutakuwa tuna kilele ya matendo ya huruma na tutaondoka hapa, kituo itakuwa pale Saigoni Hoteli. Tutaondoka hapa kuelekea kituo kimoja kinaitwa Mgongo, kiko Nduli huko manispaa ya Iringa. Na tutaondoka hapa saa 3 kamili asubuhi, na sisi hatuna deadline ya kutoa fedha. Mwisho wa kutoa fedha au chochote ulichonacho ni pale ambapo tunamaliza hiyo event. Kwa hiyo mtu yeyote anayependa kushiriki na sisi, tucheki tuko namba 0764 447 360 au afike Saigoni pale saa 3 kamili asubuhi. Hatuna ubaguzi. Hivyo tu.
Sawa, na kiasi ni kuanzia shilingi ngapi au chochote ulicho nacho?
Kama unasafiri unaanzia 25,000. Ila kama usafiri unatoa chochote ulichonacho, hata kama ndala, hata kama mswaki mmoja, kwa sababu mtu anautumia. Yani chochote ulichonacho unakitoa. Ila kama unasafiri ni vyema na kule tunakutana na huu mwaka wa 12 tunaenda kufanya hiyo kitu. Yaani watu wanataka sana faraja kule, wanataka watuone. Ndio maana zawadi ya thamani ni muda. Kwa hiyo watu kufika kule kucheza nao, kuenjoy, kucheka, ndio wale watoto wanafurahi zaidi, kwa sababu hawafi na njaa pale wala watembei uchi. Kwa hiyo kufika kuwafariji ni jambo la msingi sana.
Kwa ni Hits21 wanatazama sana watoto yatima tu au watu wote wenye mahitaji maalum?
Tunatizama watu wote wenye mahitaji maalum, lakini tunaamini sana katika watu wapya ili tuwatengenezee saikolojia iliyo salama. Unapomjali mtoto unamtengenezea maisha fulani ya kwenda mbele. Lakini kuna baadhi ya watu si wabezi, lakini wamepata hizi trouble wakiwa labda tayari wameshawahi kuishi. Umeona, wale hatuna nguvu sana kubwa ya kuwasaidia, ingawa huwa tunawasaidia. Huwa tunafanya, tunatembelea mahospitali, tunafanya, lakini hasa tunadili na watoto ili tuzitengeneze saikolojia zao wawe wazuri siku ya kesho. Yaani tunapanda mbegu kichwani mwao ili wajue wanatakiwa kufanya nini wakiwa wakubwa.
Lakini haujaja pia na Bishosti kama tulivyozungumza. Tunamwona kuna mtu mwingine tena ambaye akaona si mbaya sana kuweza kukujoin hapa na kuzungumza mengi sana na sisi. Huyu ni nani Bana Tempe? Before hajajitambulisha yeye, mimi natamani utuambie wewe kwanza, then yeye atatuambia.
Huyu jina ambalo alikuwa analitumia shuleni alikuwa anaitwa Fredi Chaka.
Hilo ndio nilikuwa nalitaka hilo.
Lakini sasa tulilisahau tokea tuko kwenye harakati za mtaa. Anaitwa French the Bees.
Yeah.
Karibu sana mwanangu.
Well, yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good,
Uko gudi?
The sound.
I'm good, man. Yeah.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia good kwanza nitaka niwajazilizie point zote, mimi nataka niue kila kitu, au sio kwamba hela au bidhaa yoyote utakaompelekea sio kwamba unamsaidia mtoto, ila mtoto inabidi umtembelee umuone. Yaani hakutani na watu, yaani ameshazoea kuziona sura zile zile. Kwa hiyo mkienda pale anapata happy kwamba hey, kuna mtu bonge kama huyu, hey, kuna mtu kumbe mfupi kama Rasta.
Kwamba hawaoni.
Oh man. Wapo pale wenyewe tu wameshazoea kuona matroni, ameshazoea kumuona fulani fulani, ni wale wa pale pale hawatoki. Mtu anakaa pale mbali, ana miaka 15 hajawahi toka nje hata ya geti. Kwa hiyo pale mkienda anapata furaha, kila mtu ana sauti yake, unajua anavyoongea. Unajua hata voice ya mtu tu ni faraja. Kwa wale kikubwa wanahitaji faraja, sababu hawezi kushinda njaa, hawezi kukosa mavazi, na hata akivaa nguo nani atakayemuona, atakayemshangaa kwamba kapendeza au la.
Yeah.
You know man.
Kwa wewe kama wewe umejiandaje tarehe 21?
Tarehe 21 picha linaanza, nataka nikawafurahishe watoto. Nikawafurahishe vijana. Sasa pale tuna sehemu nyingi tulizotembelea, hakuna watoto tu. Kuna mpaka watu wazima wapo pale. Mtu ana miaka 30 hajawahi tembea. Unafika pale kwanza unamnyanyua, unampigisha kiduku kidogo, ana enjoy kwamba kumbe kuna viduku huko mtaani huko.
Tisha sana ise.
French the Bees.
Amini mwanangu, nawaambieni dunia tu haielewi, lakini mimi natamani ulimwengu siku ije ielewe. Amini sana.
Haina noma ise, umetisha ile mbaya. Narudi kwako Tempe, kitu tunamalizana na time yetu imetukata mkono kwa ukweli, kwa sababu ikiwa inasoma ni saa 9 na dakika zake 51. Kipi unahisi haujatuambia kuhusiana na Hits21 ambacho unatamani pia watu wasanuke kwamba bana huu mzigo uko hivi?
Kikubwa ninachopenda kuwaambia watu wafuatilie Wafuatilie wajue, wasitaki tuseme sana, wao wafuatilie, watembelee YouTube channel yetu inaitwa Hits21, watakutana na matukio yote ambayo tulikuwa tunatembelea watoto, watajifunza kitu kupitia yale matukio yote, afu wao watachagua kipi kwao ni sahihi. Lakini kama vijana, napenda kuacha ujumbe mmoja tu kwamba tutumie muda vizuri, kwa sababu kuna wakati tunakuwa kwenye muda ule muda, lakini kuna watu sahihi tunakutana nao kwa muda ambao tena hatuna. Kwa hiyo tujitambue vijana, tujue maisha yanayoongozwa na malengo, tujue tumeumbwa kuwa kina nani, pite kwenye njia zetu zile.
Okay.
Yeah.
With the Doresouth nigga, with the swagger don.
With the dirty South nigga, I'm the swags done. Na hustle so kuiga people mtazamana so to rap so kibega papo back again. Hey guys, hey nigga, please come down. I never drop down. I reach a hits number one, so mtaa so mkoa TZ tumechafua. Waliolala wamezubaa tunazoma power na shanga. Hey hey ya, hey hey ya, hey. Hizi ni dawa, hizi ni power na chichawa. Hawa wazawa nikipaza hita wanajikimbiza flows na wariza.
Wanachichawa hawa
Ala pipilima, don't forget my mama. Thonga ni mzima, mpungufu nyama japo nimesoma mishemishe zinakwama mtani lawama enewedi wanasema macho wanakoma wakipima wanazama life la kinyama so simba na duma tabia ni njema bali mbovu na koroma majani na yachoma Mr.
Tisha sana ise.
Mbele anachuma japo sina boma jalishi lipo simama dhamana sina bima naogopeka Osama ntalipuka transformer neno naliogopa nalisoma dhambi kungama so mpaka homa naikemea Sodoma na Gomora noma na mkataa pema pabaya atakoma si udigi nyuma wakisonya mina hema naleta heshima sibagui kufuruma kama
Yeah, this is how we do. Reggae gang bang right here. Reggae gang bang right here.
Aise.
so kirema with the dirty South
Gang bang right here.
Tisha sana ise.
nigga.
Umetisha ile mbaya
Yeah.
How we do.
ise.
This is how we do.
Lakini pia kwa kumalizia tu ni kwamba msikilizaji, leo tulikuwa na Hits21 na hichi ulichokisikia ni moja kati ya kile ambacho unakuwa unakipata kwenye Hits21, matendo ya huruma, na kikubwa zaidi ni kwamba tarehe 21 wana jambo lao na wamekutajia nambari ya kucontribute chochote kile ambacho unakuwa unajaliwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Gusa pale ambako wewe unatamani kugusa, ikiwa kila mtu ana uhitaji na kila mtu anatamani kupata kile ambacho uko nacho. Ni vile tu tumetofautiana level ya maisha. Of course hawa walikuwa ni 21 hits kwa siku ya leo kwenye full package kwenye kikao cha burudani. Umesikia live kabisa wakisanuka mambo mengi sana. Itoshe kusema tumekuwa na wakati wao mzuri kabisa, lakini Reina Cipro bila kumsahau Stino wakiwa nakwambia mshike mshike inatufungia siku ya leo kwenye Hits21 na full package.